Ikhwata al-iman, tuko kwenye mlango unaozungumza watakaoingia peponi bila ya kuhesabiwa na bila ya kuadhibiwa, tukiwa katika dalili ya hadithi, hadithi ndefu sana, mazungumzo yaliyojiri baina ya watu wawili, na nitakumbuka majina yao, watu wawili waliokuwa wakizungumza. Nani? Naam, Sheikh. Taib, Hussein na Said. Tuliisoma hii hadithi kiukamilifu mwanzo mpaka mwisho, lakini naona kuna sura geni hapa nyingine, tutairegelea kwa haraka haraka ili tukiunganisha hii cheni watu waelewe tunazungumza kitu gani. Hadithi ya Al-Hussein asema, nilikuwa nimekaa kwa Said, akatuuliza Said, yani Said akawauliza wale waliokaa naye, miongoni mwa hao ni huyu bwana anaitwa Hussein. Aliwauliza nini? Aliwauliza kwa kuwaambia, nani katika nyinyi aliyoiona nyota iliyoanguka? Hussein akajibu, mimi, lakini ilikuwa si swali, bali nilikuwa nimeumwa na mmoja katika wadudu wabaya. Said akamwambia, fama sana'ta, ulifanya nini? Qultu, Hussein asema, irtaqaitu, nilitafuta mtu anisomee ruqya. Qala, Said akamuuliza, ma hamalaka ala dhalika, kitu gani kimekufanya wewe usome ruqya? Qala, Hussein akamwambia, nimejisomea nimetafuta mtu anisomee ruqya kwa sababu nimeisikia hadithi kutoka kwa Mtume. Alisemaje hadithi? Hadithi yasema hakuna ruqya yenye manufaa zaidi kuliko mtu kusomewa kwa sababu ya kijicho ama mtu aliyeumwa na mdudu mbaya. Said alipoambiwa hivyo na Hussein akamwambia, basi mimi nina hadithi nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasemaje? Akamwambia hadithi amepokea Ibn Abbas. Mtume asema, nimeonesha mimi watu wote waliopita, umam zilizopita, nikaona kwenye usingizi, kwenye ndoto hiyo nabii ambaye ana watu 9, mwingine ana mtu mmoja, mwingine ana watu wawili, mwingine hana yoyote. Kisha nikaoneshwa watu wengi, nikaona mimi ni watu wangu, kumbe ni watu wa Musa na Musa mwenyewe. Kisha nikaoneshwa watu wengine wengi, nikaambiwa hawa ndio watu wako, na miongoni mwa hawa watu kuna watakaoingia peponi 70,000 bila ya kuhesabiwa wala adhabu. Sawa? Mtume akainuka kisha akaingia nyumbani kwake. Msahaba wakawa wanazungumza pale, ni kina nani hao? Kila mmoja anatoa fikra yake na anatoa alivyoelewa. Sema mimi naona ni masahaba. Mwingine anasema la, ni wale waliozaliwa katika Uislamu kisha wamshirikishi Mungu. Kila mmoja akatoa maoni yake na mazungumzo yake. Mtume akawatokezea, haya, muna nini? Ambaye tuzungumze yale mazungumzo uliotuacha katikati kwamba kuna watu 70, watu 70,000 wataingia peponi bila ya adhabu na bila ya kuhesabiwa. Ndio tuzungumza hapa, ni kina nani hao? Basi Mtume akamwambia ni wale ambao hawafanyi matibabu ya yaktauna, kuchomelea ile, wala hawasomewi ruqya, wala hawana Tiara, kuleta tashaum, ukorofi wa jambo. Ukasha akasema, ya Rasulullah, basi muombe Mungu mimi niwe miongoni mwa hao watu. Mtume akamwambia, wewe ni miongoni mwao Ukasha. Bwana mwingine akasimama, ya Rasulullah, na mimi pia nataka. Mtume akamwambia, sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia wewe Ukasha, kwa maana ishapita hiyo yani. Hii ndio hadithi ya Bukhari na Muslim kwenye kikao chetu hichi ambacho tulichokuwa nacho. Hadithi hii tukaitafsiri, na nilisema hadithi ukisoma tu hivi hivi huwezi kujua zile fawaid mpaka urudi kwa wanazuoni. Tukaitafsiri hii hadithi kwa sherhe za wanazuoni na fahamu zao katika maneno ya Mtume, kuanzia mwanzo mpaka hakuna ruqya ambayo yenye manufaa zaidi kuliko mtu kupatikana na kijicho akasomewa ruqya ama kuumwa na mdudu mbaya.